Niko na chuma hapa Besela JR. Bwana upo vizuri?
Nipo vizuri kabisa.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Leo saa 10 ni kivumbi na jasho. Mnakwenda bila shaka mnataka muende mkaonyeshe kwamba tunataka tuanze ligi na kuiongoza hapo hapo hapo.
Hilo ndo nani ndo dhamira yetu, kwa sababu ukiangalia leo Mtibwa ni watoto wadogo sana pale. Mara ya mwisho tumekutana nao nafikiri ilikuwa ni kufunga mechi, tuliwapiga goli 3 pale Manungu. Alafu ilipofuata mechi ya hivi karibuni walikuja uwanja Taifa hapa tukapiga goli 7.
Kitu pekee ambacho labda anajivunia kwenye hizi mechi tano za mwisho ni kutoa sare ya 0-0 ambao mlitoa nao bila bila pale Manungu. Kama inaonekana kama mna wamudu fulani hivi.
Wale sio kwa muda, wale ni watoto wadogo sana. Ni watoto wadogo sana wale. Umeelewa?
Mtibwa hao.
Mtibwa ni watoto wadogo sana. Na sasa ile game walikamia sana. Kiasi kwamba mpaka yule nani yule beki wao yule anaitwa Abdi Banda yule pale akawazi yake wachezaji wetu akasema kwamba mabeki sina nini, sio masteka sina nini. Kaongea maneno mengi sana. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku ngoma ilitoka sare kuja hapa wakala 7. Katulia.
Wakala 7.
Wakala 7.
Nakubali. Leo mnaenda kucheza Manungu pale Tuliani, na ndio mechi ya kwanza kufungua ligi. Wachezaji wako uliwaona kule Mkwakwani. Nini hasa unaona kinakwenda kuongeza katika mchezo wa leo kuhakikisha mnapata ushindi?
Kinachoongezeka pale ni kocha kuangalia ule makini wa kuipanga timu yake, kwa sababu tulivyoona ile mechi ya Tanga kule alifeli kidogo kwenye kiungo cha kati pale ule Na mtani Yanga, umeelewa?
Ni mechi na mtani.
Yule mwamba pale Said Kanuti alikuwa hako yuko vizuri sana, ila kuanzia safu ya nyuma ya ulinzi mpaka mafubeki tulikuwa tuko vizuri, ila shida ni moja tu ilikuwa kwenye ufungaji. Finishing ilikuwa ni mbovu sana kwa kweli. Kwa hiyo inabidi yule kocha aliangalie, mwisho wa siku tufanyaje tupate matokeo.
Pate matokeo. Sasa mpo kwenye uwanja wa ugenini, haitawapa shida hii.
Hayo haitotupa shida. Unajua Simba ni giant brother. Simba ni giant brother. Unapoenda sehemu kwanza wewe, yani usitafute mashabiki, mashabiki wanakuja wenyewe. Mashabiki wanakuja wenyewe bila shaka. Nakwambia leo hii brother, leo ni 3-0.
Leo
Namuona Baleke. Baleke anaweka pale. Kama kawaida Baleke, mzee wa triki.
Baleke. Ale kwamba Baleke anataka unategemea atapiga hat-trick leo.
Baleke, hiyo must.
Kashaanza Faisal lakini jana.
Faisali tena ile mechi yao ile pale. Sema tu bahati mbaya ndugu zetu wale pale walikuwa kwa wachache, kwa sababu ukiangalia walikuwa kwa 8. Wameumia wawili wakabaki 6, na sheria na kanuni haipaswi kufanyaje mchezo kuendelea. Kwa hiyo sisi kama yani anachezea Ahli yenyewe unajua timu ambayo namba 1 Misri inachezea.
Al Ahly. Misri.
Amekuja Wydad pale blaza hajatoka pale. Umeelewa? Hajatoka pale. Sasa iweje Mtibwa? Mtibwa huyo blaza nakuhakikishia. Nakuhakikishia anakula chuma 3.
Lakini saa 3 kama muongozi ligi kwa sababu Azam tayari ana 4.
Shida ni 4, inategemeana.
Au muhimu point 3.
Muhimu pointi 3, hata kama atazidi goli moja pale sio mbaya, lakini ili mradi tuwe watu wa mtu wa pili, lakini na mimi ninavyoamini timu yangu mimi ya Simba tutashika nafasi ya kwanza.
Kwanza.
Tutafunga zaidi ya goli 4. Yule jana Azam alipata mchekea tu pale, wachezaji 8 na wawili kuumia 6 kubaki, bado ni kanuni tu imewabeba. Haiwezekani mechi inaisha dakika 18 blaza. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sema tu kwa ni mistake imetokea na wao wamefungiwa kuna nini, wamepigwa bani na nani wachezaji wao kigeni wale pale kukosa vibali vya makazi, sio mbaya. Tutaenda tuangalie inakuwaje.
Inakuwaje? Mtibwa tangu wamekaa pre-season kuna watu kama hawajafuatilia sana. Mimi nilizungumza na afisa habari wao akasema hawana mambo mengi kwenye mashamba ya miwa kule Tuliani, wanaweka kambi, wanajifua, alafu surprise hizi timu vigogo mtakwenda kuziona kule kule katika shamba la miwa ama tuseme kwenye mashamba ya miwa kule Tuliani. Kwamba si hamkuwaona kwenye pre-season, mtakwenda kukutana na surprise pale Manungu Tuliani uwanjani leo.
Surprise blaza itakuwa ni ngumu sana blaza. Sio kwetu sisi.
Wanakwenda kwa surprise amchomoi.
Sio kwetu sisi Simba. Sio kwetu sisi Simba. Sisi tunajiamini, tunaingia pale na tukiwa na matokeo mfukoni blaza. Umeelewa? Wewe ni watu wadogo. Watakaza mwisho siku wataachia. Umeelewa? Hadi nimsikia sana hata yule nani msemaji wao. Kaka naweza kusema kaka yangu baba yangu Tobias Kifalo alikuwa alifunguka sana, aliongea mengi sana kwamba Simba wajiandae, si alifanyaje, kuna baadhi ya viongozi si nani, lakini yale blaza ni maneno tu. Sisi tunaweka mpira chini, samba la Kibrazil liko pale. Boli inatembea.
Na sasa hivi kuna kipa mpya pale Ayub Lakledi.
Baba anaitwa Ayubu nani yule? Lakledi kutoka Morocco, ni hatari sana yule mwamba yule. Kapo bingwa nani Farabati.
Mleta Mwarabu bwana Simba nyie.
Mwarabu ametoka Farabati ya Morocco ambao ndio ametoka kuchukua ubingwa msimu uliopita.
Kama mmefungua njia hivyo Waarabu ilikuwa ngumu kuja Tanzania.
Waarabu ilikuwa ngumu blaza, kwa sababu ukiangalia wale jamaa walikuwa ni wagumu sana. Yaani wako tayari kwamba si wakija huku sisi Tanzania wachukue wachezaji wetu yani watuvunje ile nguvu. Watupunguze nguvu wapinzani kwamba hata tunapokutana nao basi wanatuweka kiurahisi sana.
Lakini sasa hivi blaza, hakuna kinachoendelea, tunawatandika vizuri tu.
Unamwona Lakredi akija kuchukua namba 1 na Ally Salim kama gari limewaka hivi.
Lakredi inabidi ajipange blaza. Yule dogo Ally Salim yule pale kwanza yani sio kudaka mishale, anadaka mpaka mabomu.
Ally Salim.
Ally Salim anataka mpaka mabomu. We blaza, nifikirie juzi kati hapa alikuwa Tanga pale Mkwakwani, amenipangulia ile penalti ya Ucho mjomba, ameificha kabisa ile pale, ameificha. Ukija kuangalia huyu nani yao yao. Baba yao yao.
Nani wewe?
Yule baba huyo yao yao.
Wewe oh. Kubali.
Lakini mwisho wa siku dogo kaichukua kaitia kanani. Kwa hiyo hamna jinsi blaza. Yule ya nani yule Lakredi inabidi afanye kazi ya ziada. Wakati huo Aish Manula bado hajalikava. Lakini vinginevyo blaza atasugua benchi. Yule ni bonge la goalkeeper. Ile ndo nani tunasema nani la baadaye. Umeelewa?
Nyanda hiyo.
Nyanda.
Nakubali.
Unakumbuka idadi kule? Wale jamaa walitufunga kibatibati sana. Kwa sababu ukiangalia hata mechi yao ile pale blaza, nani ile dakika 90 imeenda 1-0, ukiangalia simu tumefunga 1-0, 1-1, kwa hiyo ikafika advantage yao ikawa ni mikojo ya penalty, ndio aliposhinda pale.
Majoni wakasema kama mkawageuza ukawa ni msikiti kule kwenye uwanja wao.
Wao kwanza blaza, kama uliangalia ile mechi walikuwa wanalia muda wote, dakika 70 tu wanaomba, Mungu tusaidie, Mungu tusaidie, hii mechi yetu ishapotea. Na blaza, kama tungeshinda goli 2 au 3 uwanja wa Taifa, wao walikuwa wanapotea pale. Yaani nusu finali ilikuwa ni mapema tu.
Nakubali. Nakubali. Kwa hiyo leo unaona ushindi kabisa goli 3.
Leo naona ushindi ni zaidi ya goli 4 Mtibwa, kwa sababu Mtibwa wale pale nikiwaangalia, pamoja na kuwa sijafuatilia vizuri, bado ni timu ya kawaida sana.
Mtibwa.
Ni timu ambayo haiwezi kunisumbua yani. Nina wachezaji wakubwa, yani nina wachezaji wakubwa. Chaguo langu la kwanza pale nina Mwamba Lusaka mzee
Hebu kwanza nipe hilo chaguo lako hilo.
Mwamba Lusaka mzee Locomotive Friend. Yule mwamba kama anatembea na mpira, wewe ni kazi yako ni kutia tu macho pembeni kwamba unamwangalia anapiga pasi ile, pasi mpenyezo ile pale. Anakupigia Locomotive Friend, wakati huo anamkuta Baleke tayari na yomba huku. Baleke anamalizia, tunaondoka.
Golini hapa?
Golini hapa kuna Ally Salim.
Ally Salim.
Afu fullback ya kushoto hapa blaza kuna mtu mmoja anaitwa Che Malone. Blaza, katika usajili Simba tuliofanya pale hatujapigwa.
Malone Fondo, Electric Fence.
Malone Foden, yule ni hatari sana yule.
Ukuta wa umeme.
Ukuta wa nini wanaita ukuta wa nini ule?
Ukuta Yeriko, ukuta wa umeme.
Ukuta heliko ukigusa blaza unanata.
Nakubali. Nakubali. Tukutane baada ya dakika 90.
Dakika 90 naweza nikasema ni nyepesi sana. Pamoja na kuwa usimdharau, wanasema usimdharau mpinzani wako, lakini blaza kwa ile Mtibwa ile pale kama umeme tunapita blaza. Ile ngome ya Eliko ile nafikiri kocha ame study vizuri sana tuweza kuna nini. Pamoja na kuwa yule mambo yetu Inonga mzee wa mayenu yule mzee wa chapa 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 hayupo.
Ndio kuwachapa.
Ndio pone pone yao.
Kongomani huyo.
Ila naamini Kennedy Juma yupo pale.
Kubali.
Kile kitasa blaza. Yule mwamba anakuacha unakuja na mpira, wakati unakuja na mpira yeye kama yeye hakufuati kuja kukaba, yeye anakusubiria uje, alafu kisha kuja pale akuangalia mara mbili mjomba, yeye anachukua anatembea.
Anatembea. Nakubali. Kwa leo la takhafu.
Leo la kabisa ni bila shaka mashabiki wa Simba na jezi tumevaa, tunajimwaya mwaya, tunajimwaya mwaya.
Naiona.
Blaza Sunderland, Sunderland.
Hii hapa. Tukutane baada ya mechi.
Tukutane baada ya mechi.
Tusikimbiane.
Hatukimbiani blaza. Na ndio maana leo nimevaa kabisa. Niko full mziki kwa kujiandaa na baadaye, kwa sababu unajua baadaye Baleke.
Nakubali.
Na mtu mmoja anaitwa nani huyu mkandaji, nilikuwa nimemsahau.
Kibu Dennis.
Kibu Nenga, anaitwa Kibu Dance, Kibu Nenga, Rastaman yule mwamba ule.
Rastaman.
Ndugu yangu Baraka Mpenja, kakangu Baraka Mpenja akiwa na mtangazo yule mwamba anakwambia usimkatie mtu tamaa, usimkatie, kwa sababu mashabiki wa Yanga ndio walikuwa wengi sana kumjaji yule mwamba kwamba jamaa hajui sisi kama yeye ndio yule pale, lakini mwisho wa siku blaza amekuja akaweza Diala ile shoot kama angedaka. Sasa nilikuwa bado kama anatibiwa blaza. Yule alikuwa ni mshale kweli kweli, mshale wa sumu ule.
Kubali. Kwa leo tutauona pale Manungu.
Blaza mapema tu. Mapema tu mimi niko kwenye runinga pia na cheki kwa sababu ni mbali na huko sijasafiri na timu, lakini sio mbaya niko.
Na mimi nitakuwepo kwenye runinga yako, usinikimbie.
Haina mimi nipo blaza.
Usinikimbie.
Nipo.
Hii hapa mwanangu.
Nipo 100%.
Wanakuita?
Wanaita Besela Jeyala.
Huyu ni Besela JR, shabiki lakini pia mwanachama wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Nikukumbushe hii leo pale Manungu Tuliani ni Kipute wanakwenda kufungua pazia la ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Mtibwa Sukari ambaye yupo nyumbani katika uwanja wa Manungu pale Turiani. Mengi utashuhudia Hapo majira ya saa 10 kamili za jioni, ambapo dakika 90 zitaamua ni Simba Sports Club ama ni Mtibwa Sukari, ama wanagawana alama, kila mmoja anaondoka na alama moja moja, kwa sababu ligi ni marathon. Tulishuhudia kule Tanga, lakini tunakwenda kushuhudia tena pale katika uwanja wa Manungu Turiani. Mpenja TV tutakuletea coverage ya matukio yote, endelea tukusalia nasi, mengi utafahamu kupitia sisi. Nikukumbushe tunapewa nguvu kubwa na Tosh Cargo. Hawa wanasafisha mizigo kutoka China, Thailand pamoja na Indonesia kuja nchi za Afrika Mashariki, kwa maana Tanzania, Kenya, Uganda, pia Rwanda. Wanakuambia chagua Tosh Cargo, chagua mafanikio. Uhuru na Msimbazi, Kariakoo, Dar es Salaam ndipo machimbo yao ama ofisi zao zinapatikana pale, bila kuwasahau Bopak Latest Movies Series wanauza movie, unajua na series kali za kijanja. Dar es Salaam ni Sinza madukani, Kinondoni Studio, lakini pia Mwanza, Dodoma unapata machimbo yao. Mimi naitwa mtaalamu Ajad Aziza Ali Shentembo, niite Jadu, nipo na Bruno Kalolela nyuma ya kamera hii. Kwa heri.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.